Gocha. Kulio kulio. Gobe. Tuli muntu wanya gobe hapa. Tuli ni hefa. Ahyohemba mambo. Na kwa mahige. Tuli ni tena. Sasa naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane wananchi wa Dung'unyi. Kwanza kabisa kabisa kabisa, tumshukuru Mungu kwamba ametukutanisha tena. Ametukutanisha tena. Hapa katikati hapa matware ndegie mavi. Mavi yoge, lakini Mungu ni mwema.
Amina.
Tumekutana tena.
Amina.
Pili, niwashukuruni kwa kuja kwenye mkutano huu. Mikutano adio ja himioroga. Mikutano adio ja mekaka. Mikutano nimeja saa 10 10 wi ndio kawaida ya mikutano hiyo. Kwa hiyo ni wahanya mkutano wa dio unakuwa mgumu sana. Lakini wananchi wa Dung'unyi mmekuja kwa wingi wote huu. Niwashukuruni sana. Na ni mupanga. Ni utenkeanga unyeso ni mupanga. Asanteni. Nyeno pole gari. Gari chane mukhane. Kwa bara songe pario. Kwa bara songe. Obyoso wakuhangia songe pario. Kwa hiyo ni mwapa pole sawa. Nyeso nyewa yo munona ye mupewe pole. Poleni. Sasa nimerudi nimupanga kurenda mwimo. Patio. Hiyo ino. Sasa nizungumze haya ambayo diwani wetu ametuambia. Haya ambayo ameyasema diwani wetu. Lakini kabla sijayasema hayo, nataka niongezee kitu kimoja tu juu ya aliyoyasema mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Taifa, Mwalimu Pambalo, juu ya deni la taifa. Sese ne muntu wewe ya ya taifa kwewa huyu anazungumza mambo ya kitaifa, hazungumzii matatizo yenu. Hiyo hanyawi. Wanataka muamini kwamba mambo ya kitaifa hayawahusu nyie. Sawa sawa. Wanataka muamini kwamba ya kitaifa sio ya kwenu. Hayo ni hao wakubwa wa huko juu, hayawahusu nyie. Sasa deni la taifa maana yake ni nini kwa mwananchi wa Dung'unyi? Linakuhusuje wewe? Serikali ndio inayojenga barabara, au nakosea? Ndio inayotuchimbia maji, au nakosea? Ndio inayotujengea mashule, au nakosea? Na kulipa na walimu, au sio? Ndio inayofanya mambo yote haya ya maendeleo kwa wananchi, au nakosea? Sasa serikali inapokopa mapesa mengi kutoka nje ya nchi, halafu hiyo pesa nyewe wananchi hamjui imekopwa kwa ajili gani, hamjui inatumikaje, inatapanywa, deni sinabidi lilipwe. Hasa inapolipa deni, inapolipa hayo madeni iliyokopa ambayo nyewe hamjui imeyakopa kwa sababu gani, kwa ajili gani, inapoyalipa maana yake ni kwamba ile pesa ambayo ingelipa walimu inaenda kulipa madeni ya nje. Matokeo yake mnakuja kuambiwa toa mchango wa mwalimu, toa mchango wa choo cha wanafunzi, Toa mchango wa dawati, toa mchango wa hiki, toa mchango wa kile. Unanielewa? Kwa deni la taifa ni sawasawa, likilipwa ni mchango kwako. Wewe unaangamia na nini? Na mchango. Sasa fikiria alichokisema Mwalimu Pambano. Mwaka huu serikali inataka kulipa shilingi trilioni 20 kwa madeni ya nje. Hayo ambayo hatujui yamekopwa kwa ajili gani, hatujui zimetumikaje hizo pesa. Alafu pesa iliyotengwa kwa ajili ya maendeleo yetu sisi ni milioni 10. Pesa ya kulipia madeni tusiyoyajua ni nyingi mara mbili kuliko ya maendeleo yetu. Wasingekuwa wamekopa kopa hovyo huko, hiyo ambayo wanailipa kwenye madeni ya nje ingekuja kuleta maji, ingelipa walimu, ingejenga madarasa na kadhalika. Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya matendo unayofanyiwa hapa na matendo ya serikali kulipa, kukopa kopa hovyo na baadaye inalipa madeni hayo iliyoyakopa ovyo ovyo. Tunaumizwa sisi Wadumunyi wa Mahamba, tunaumizwa serikali inapokopa kwa sababu tunaletewa michango. Kwa usije ukafikiria kwamba huyu mwalimu amekuja ametuelezea mambo ambayo hayatuhusu, hayana maana yote kwetu. Yana maana kubwa sana. Nilitaka niongezee hilo. Sasa nirudi haya ambayo tumeyaambiwa. Holora asoga pario. Holora amechango tia soga. Newe na mwanafunzi pano. Newe na munginyo shule. Shule ya msingi. Mtoto akiingia shuleni tu mzazi unaanza kuugua. Haya kuya. Haya tia kuya. Funya mchango roi, funya oruo, toa hiki, toa kile, toa lishe, toa mafuta, toa hela ya mpishi wa yaani haya kuya. Kwa miaka 7 anayosoma mtoto shule ya msingi utachangishwa wasio gatio. Waenda sekondari. Ni wendo sekondari kuna pahul. Ni wendo sekondari kuna pahul. Koko ndio ni gore na ngumba ndio. Pone wafaulu sekondari wendo chuo. Tiha ya kuya. Ni wadaha chuo mwemo gorie. Ajira gorie. Wasoka mwajogo kiroga hapa. Lewe kufonda kama. Hiyo. Kwa hiyo hii michango hii imerudi kama ilivyokuwa zamani. Kama ilivyokuwa zamani. Bado ang'ombe yoro. Mwempa Abdala jina kuona. Aha ndio kusumbua na omoyombwe. Winero we hereni ya ng'ombe. Gatukasaga hivyo. Hereni ya ng'ombe. Ii. Wese ni kwale, wese kuti. Na uyapara ni. Wewe munya ng'ombe, umoria hereni ya ng'ombe inga. Ah? Niki? Ng'ombe kiri misese ni kuruga ng'ombe kwiye chankenda. Ng'ombe yo yankenda. Ng'ombe ya CCM yajo yechwa hereni. Hereni no yugurinjia. Ni omeroa munada. Umefunyie hela ni mtendaji. Ni wafika munada. Umefunyie hela nige hina rinjwa umefunyie hela. Holora epe akanko mosa. Tigoi. Na mageti no kila mahali. Nyie nani amesema habari ya viazi? Diwani wetu. Viazi. Walima madoo Ni kuhangaika na asa ako. Ni wapunyo baba ho. Mayaka na sega na halmashauri. Ushuru wa viazi 1500, au sio? Igunia 1500. Yoko saidi ya ule urema. Uyarema madoasa. Yoko saidi ya ule uhoga ng'ombe isi. Hawana msaada wowote kwa mtu yeyote. Wanataka hela tu. Na wanazichukua kwa nguvu. Sasa holora ni ahebe a wote ndao. Woko ramano pario. Antu afumana makana. Hiyo naona waifene na wafumanishe. Sasa nyie watu wa Dumunyi, mnafahamu namna juncha holora ni ahebe omosai. Timu manyien. Kuna juncha handrangi. Orina volia ngi handrangi. Wokatendore. Tulifanyaje? Tulimchagua John kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Mkinya. John ni jamaa na urbe. John. Tukamchagua John kuwa mwenyekiti wa Mkinya, tukamchagua nani kuwa mwenyekiti wa hapa Dumunyi? Ahara. Tukamchagua mzee nani? Mzee Wilbrod kuwa mwenyekiti wa Damakia. Tukamchagua nani kuwa mwenyekiti wa Samaka? Pius. Wahomia michanga. Ego hiyo. Wahanga diwani, wahomia mageti. Ego hiyo. Ngeyo, nge tukawaondoa CCM, nge poa. Hela ni muhanganga ya hende gayani. Tigoi. Silikuwa hivyo. Silikuwa hivyo. Mwenye jenga kabati, wajenga kabati. Mwenye weka sola, na weka sola. Tigoi. Na kogo no mambira ya fuma mabanku jolo ya fuma. Jomo tina mpa mpa. Mpena na mpa mahorio. Ah? Sasa ndugu zangu, nachosema ni kwamba utaratibu ni ule ule. Tukitaka kuondoa hii balaa inayoingia sasa hivi, ambayo imeingia sasa hivi hii ya michango hii, utaratibu ni ule ule. Ondoa mwenyekiti wa CCM, ondoa kitongoji wa CCM, ondoa mtendaji wa CCM, ondoa diwani wa CCM, michango inaondoka. Sinaelewa? Oresenjo nore hiyo murema. Esema male mureme. Simliweza. Kama mliweza mwaka 2014, mnaweza leo. Kama mliweza 2015 kumuondoa diwani wa CCM, mtaweza mwaka ujao. Kama mliweza kuondoa mbunge wa CCM mwaka 2010 na 2015, mnaweza leo na mtaweza mwaka ujao. Utaratibu ni ule ule. Utaratibu ni ule ule. Hela ya TASAF. TASAF ilianza mimi nikiwa mbunge, si mnakumbuka? Hela haya ndio ja 2011. Tuligawa wakati nikiwa mbunge mie. Kuna mtu alikuwa anafanyishwa kazi uchimba mitaro, uhimba mitaro. Na marambo ewe voto. Anyapewa hela ya TASAF ile yopewa wapi? Yopewa ili wanunue chakula, wapikie watoto waende shule. Hela ya TASAF lengo lake ni kusaidia kaya maskini ili kuwe na chakula watoto hao waende shule. Neguna njao kaya njao nyumbani nyayo ndio shule. Binje ore. Kwa hiyo serikali ilienda kukopa, ni hela za mkopo wa Benki ya Dunia. Benki ya Dunia wakasema tunawapa hela kwa masharti nafuu ya kuzirudisha, lakini mkagawie kaya maskini ili kuwe na chakula ndani, hizo shida za ndani zipungue au ziishe, watoto wasome.
CCM imezifanya ni mali yao binafsi na wanachama wao, lakini namna ya kurekebisha utaratibu ni ule ule. Kura anyorenda anyoeka antu oroza atasafu baani ti mwenyekiti wa kijiji, si mwenyekiti wa kijiji na halmashauri ya kijiji, iwe ya CCM iwe ya Chadema. Ikiwa halmashauri ya kijiji ni ya CCM, ndio ntenda yao chini. Antu nebi kure nanja beuro wendo hemba mabao manani marambo na metalo baba. Ni age higo ho behareme megonda. Megondere ho. Megondere antu yotasa. Sasa jibu letu, utaratibu ni ule ule. Mwezi wa 10 mwaka huu isariemeriye ine kwende kwa uchaguzi, kwende kwa uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, vitongoji, halmashauri. Tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho ilikuwa 2014. Tuliwashinda kata nzima hii, au nakosea? Tuliwashinda Dung'unyi yote. Matendao. Tuliwashinda kata nzima. Rekebisheni mitambo. Nilikuwa nasema tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho, kwa sababu 2019 hatukufanya uchaguzi, waliangua wagombea wetu wote nchi nzima. Kwa tuna wenye viti wa vijiji wa CCM Tanzania nzima, hatukufanya uchaguzi. Lakini tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho mwaka 2014, kata yote ya Dung'unyi tuliwafagia CCM, au nakosea? Tuliwashinda kwenye kila kijiji, tuliwashinda kwenye vitongoji, au nakosea? Halmashauri zote zilikuwa za kwetu na ngiga po. Ukweli ni kwamba kwenye jimbo letu la Singida Mashariki, kwenye vijiji 50 vya jimbo letu, tuliwashinda kwenye vijiji 47. Walibaki na vijiji vitatu jimbo zima. Ndio maana 2019 wakaona watuzuie kabisa kugombea, wakabaki peke yao. Na wamerudisha haya mambo kwa sababu wamebaki peke yao. Kwa hiyo mwezi wa 10 twendeni tena. Mwezi wa 10 twendeni tena. Tuweke wagombea wa kwetu kila nafasi inayogombewa, ya mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri, jumla watu 25. Tuna watu wa kutosha Dung'unyi hii kuunda serikali ya kijiji ya Chadema. Nasema uongo? Tuna watu wazuri tu. Tuna watu wazuri tu wa kuunda serikali yetu wenyewe ya kijiji, ya kuja kuondoa hiyo balaa hiyo. Oroa kigona nyampani kule na njaa wendo hemba marambo. Itaondolewa na wenye viti wetu na serikali zetu za vijiji tukizichagua. Sawa sawa. Na Damankia hivyo hivyo, na Samaka hivyo hivyo, na Mkinya hivyo hivyo, na Kipumbwiko hivyo hivyo. Sawa sawa. Mwemoso utio kurema. Utio kurema na kunyoi. Tukimalizana na wenye viti wa vijiji na vitongoji, tumemaliza michango. Mwaka ujao tunamtafuta diwani ili kuhakikisha kwamba kwenye WDC hiyo habari ya michango inakwisha kabisa. Kwa sababu magendo huyande ya WDC, na WDC mwenyekiti wake ni diwani. Ndio maana ni muhimu na diwani awe wa kwetu. Sawa sawa jamani. Sasa diwani akiwa wa kwetu, wenye viti wa vijiji ni wa kwetu, nani atapelekwa kwenda kuchimba mabwao au mitaro? Serikali huwa haitoi hela za kujenga barabara bila kujenga mitaro. Haiko hivyo.
Inatoa pesa za barabara na za mitaro, inatoa hela za mabwawa, inatoa hela za maji. Wanawachimbisheni nyie mitaro na mabwawa ili hela zinazotolewa na serikali waendelee kuziiba. Naelewana? Tukichagua serikali yetu wenyewe, wenye viti wetu wa vijiji, diwani wa kwetu, tutaambia leteni hela ya kujenga mitaro na ya mabwawa, acheni mchezo. Montaraya. Tunabaki na mbunge, tunabaki na nyinyayo. Basi sasa mbunge moraru. Najua timukengeni wahangia ubunge wayo. Ilikuwa mimi nife, mimi niuawe ili Mtaturu awe mbunge. Ego iga. Namna pekee ya CCM kutushinda hapa ilikuwa ni kwa kuniua. Ndio maana hayo marisasi anamkanga, angalieni hiyo gari. Naelewa? Sasa sikufa. Lakini nikiwa hospitali wakanifuta ubunge. Wanasema utoro ni mutoro. Ni mutoro. Nimepigwa risasi 16. Nempane yue masali moto. Mwele uriwe mtoni maramba maro. Sijafa. Ila lengo lao la kuniondoa bungeni lilifanikiwa. Kwa huyu mbunge huyu Miraji yoi, huyu Miraji huyu ubunge wa damu huo ubunge wa mauaji huo ndio ubunge wa Miraji hata. Ogurema. Oma agurema turi. Ture. Ati ogurema. Kwa sababu ati ogurema tunamtengenezea na yeye mpango wa mwaka ujao. Asa nyinyayo ka. Uyo ni usegere mo sawanga ngei go mwere mama. One mwaso yo Samia hiyo wane. Tonya Mateo. Tonya Mateo ni murwa. Yaani nyie watu wa Dungunyi, nyie hamna mama zenu. Hamna mama zenu mpaka Samia awe mama yenu. Tigofiwa. Inawezekana ni mama. Mimi najua ni mama, ni mama. Lakini mama wanakwe. Mama wanakwe nyanya Mateo ni mama wa aneo. Na nye no mtu ina yiwa kwa hapa. Tusidharaulishane. Tusifanye kina mama zetu tuwadharau eti kwa sababu rais wa nchi hii ni mwanamke. Mbona tulikuwa hatumuiti Magufuli baba? Mbona Magufuli alikuwa hasemi tumuite baba? Mnanielewa? Sasa huyu mama Abduli, muomba wewe Abduli. Wewe Abduli ha. Wanya Abduli. Iyo wana wewe nya Mateo, hizo kwa Mateo. Oyo ma unya Abduli zo kwa Abduli. Riga tigoi. Tigi utaratibu huyo. Onya Abduli yoi. Komora ndemo fango. Wewe, hebu nataka tuzungumze kidogo ili alafu nimalize tuende leo. Nye mlimona pikipiki inge. Maiona. Sasa hizo pikipiki hizo zimeletwa Singida, pikipiki 700 kwa mkoa wa Singida. Kila kata imepewa pikipiki 5 au 6. Sawa sawa. Kila kata nchi nzima, kila mkoa umepelekewa pikipiki 700, mingine zaidi.
Jumla ya pikipiki ambazo amegawa ni 18,000 na kama 200 hivi. Ukifanya 700 mara idadi ya mikoa yote ya Tanzania, mikoa 26. Pikipiki 18,000 sio za serikali na sio za CCM, ni za Samia Suluhu Hassan 2025 na zina picha yake. Ndio tigoi hapa yepo kila mahali yepo. Sasa mimi naombeni niwaulize ndugu zangu, Magufuli alikuwa rais, alifanya hivyo wakati anataka kuwa rais? Kikwete alifanya? Mkapa? Mlio wadogo hamtajua Mwinyi alichaguliwaje. Mwinyi hakufanya hivyo na Nyerere hakuwahi kufanya hivyo. Huyu mama hii hela ametoa wapi? Gohe. Ugekhania tute kamwe. Hela isi pesa yake ya uifunyie ufinye gohe. Bandari imeuzwa, ameuza bandari kwa Waarabu. Ameuza misitu ya hifadhi ya taifa hekta milioni 9 na laki 9 kwa Waarabu. Ameuza kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro kile alichojenga Nyerere kia pale, na maeneo yote yanayokizunguka watu wamebomolewa nyumba zao, wamefukuzwa, ili awagawie Waarabu. Juzi amesaini mkataba Korea na Wakorea, amewagawia eneo letu la bahari na yaliomo. Nafikiri hela ifumie Rigo dalali urui. Rigo dalali urui. Rigo ole wana dalali wa manya Abduli. Sasa nyie mnafikiri na haya ameyafanya, hajamaliza miaka 4 nani Mwalimu Pambano. Hajamaliza miaka 4. Haya yote ameyafanya kwa miaka hii miaka 3. Anya CCM yo hajavi tumuongezee mitano. Mitano tena. Kama mitatu ametuuza hivi ni kwa muongeze haya uli gorenda gor. Gohyo rinywa na ana biro ba migongo. Na ne yonda ho. Wanyino sore arinjwa na Nya Abdul. Kwa hiyo na yeye vile vile tumtengenezee mpango, na utaratibu ni ule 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 wa kura. Nyie mnajua namna ya kupiga kura. Nyie mnajua namna ya kupiga kura kuiondoa CCM. Tuanze mwezi wa 10 kwa kuwaondoa wenye viti wa vijiji na vitongoji wao. Mwaka ujao tumuondoe diwani wao, tumuondoe miraji wao. Na gomuhenya nya Abdul. Gofori ngionge, pario. Tikofani ngionge. Be charo richegen. Ne musere ni hanyera ferio. Raferio ya. Mengine yote, kero zote alizozisema diwani wetu zinahitaji tupige kura. Kura. Na nyie mnajua. Kwa hiyo haniwane to charogane cheki na dahaga kimantagaya. Kona waombeni ndugu zangu, tujipange kwa mwezi wa 10 na kwa mwaka ujao. Na naomba mniruhusu sasa nende mkutano leo. Na hiyo idaja tenekie, kwa hiyo inabidi tuende kwanza Omonga. Safari ge ndifu.